Matumaini yetu msikilizaji unaendelea kubarikiwa ndani ya MBC Radio. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Hujambo na karibu kwenye Mwanga wa MBCI. Jina langu ni Mangicho Mola. Shughuli za upigaji kura zinaendelea katika maeneo bunge na wadi mbalimbali kote nchini ambako chaguzi ndogo zinaandaliwa. Wapiga kura wamejitokeza ili kuwachagua wabunge wapya wa maeneo bunge ya Matungu na Kabuchai baada ya viti hivyo kuachwa wazi kufuatia vifo vya wabunge Justus Murunga na James Lusweti mtawalia. Aidha, upigaji kura unaendelea kuwachagua wawakilishi wa wadi za Hell's Gate, wadi ya Huruma kaunti ya Uasin Gishu, wadi ya Kiamokama kaunti ya Kisii na wadi za Kitise Kithuku katika kaunti ya Makueni. Na wakati huo huo, msikilizaji, ni kwamba hata hivyo vurugu zimeshuhudiwa maeneo mbalimbali sehemu ambazo chaguzi hizo zimeandaliwa nchini. Eneo bunge la Matungu, kaunti ya Kakamega, baadhi ya wabunge walitiwa mbaroni kwa sababu ambazo hazijabainika na kuzuiliwa. Wabunge hao Didmus Barasa, Nelson Koech na Seneta Samson Cherargei walidai kwamba polisi walizuilia msafara wao walipokuwa wakiondoka kituo kimoja cha kupiga kura. Vilevile, aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa alinaswa kwenye video akimzaba kofi afisa wa IEBC baada ya majibizano kuzuka kwa madai ya kuzuia ajenti mmoja wa chama kimoja kuingia kituoni kushuhudia shughuli ya upigaji kura. Katika tukio lingine mjini Nakuru, wanahabari walijeruhiwa baada ya vurugu kuzuka baina ya baadhi ya vijana na baadhi ya wanasiasa. Tunaungana naye Vincent Kimutai, mwanahabari wetu ambaye yuko kule nyanjani katika eneo wadi la London, tuweze kufahamu mengi zaidi kuhusiana na mchakato huu wa chaguzi ndogo katika wadi hiyo.
Shukran sana Mangicho. Nimekita kambi katika shule ya msingi ya Mlimani ambayo iko katika wadi ya London Nakuru, ambapo shughuli za upigaji kura zinaendelea kwa sasa, japo idadi ya watu wanaojitokeza kupiga kura ikiwa imepungua ikilinganishwa na mapema asubuhi. Hata hivyo, mapema leo kumeshuhudiwa vurugu kati ya baadhi ya vijana na wanasiasa, ambapo baadhi ya wanahabari wameweza kuumizwa. Nimezungumza na mwandishi wa habari kutoka kituo cha MOFM Elita Cherotich ambaye aliweza kupigwa na kuumizwa jicho na pia simu yake ikanyakuliwa.
Asante sana. Ni wakati ambapo tulikuwa tunaendelea na shughuli ya kutazama yale mambo ambayo yanaendelea na upigaji kura, na kidogo kukatokezea vijana ambao walikuja wakamsomea mbunge wa Lang'ata Nixon Korir kwamba alikuwa anahusika na ununuzi wa kura. So wakati wamemtoa yeye mbio, au vijana venye wamemfikisha kwa gate wakarudi, na wakati na record video wakiwa wanaongea na hizo shughuli zote, mmoja akanispot, wakaturn back, wakanikujia wote karibu jamaa 20 hivi, na sasa wakaanza kuninyeshea mangumi, kichwa, macho. Mi nikawa najaribu tu kujikinga kwa sababu niliona jamaa wataweza kuniua. Nikasikia mwingine amepiga mfuko akaenda na wallet ilikuwa na pesa, mwingine akachukua ile simu yangu, nikakuta hata press card imekatwa na walikuwa bado wanaendelea kunipiga. Bahati mzuri my colleagues wakakuja wakanisaidia.
Aidha, Karanja Jackson, msimamizi wa shirika la vyombo vya habari eneo la Bonde la Ufa, alikuwa na haya ya kusema baada ya tukio hilo.
Kwanza niseme kwamba tukio hili la kuwavamia na hata kuwaumiza wanahabari ni tukio ambalo limetuchukiza sana na tunalicondemn na linazidi kuonyesha kwamba ile demokrasia ya nchi yetu bado haijafika pale ambapo tumekuwa tukisema. Tukio kama hivi vikitokea katika kura ndogo kama hii ya by election linatuweka tumbo joto, na sisi kama shirika la Media Council litaendelea ku agitate for the freedom ya wanahabari. Hivi sasa tunaelekea pale police station ambapo tutarecord a statement, na baada ya hapo tuta invoke wakili wetu watusaidie kufahamu kwamba kwa maana hao ambao wamemwattack Elijah na hao wengine ni watu ambao wamekuwa captured, na tunatumai kwamba haki itafanyika.
Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa mapema leo Mangicho, lakini kwa sasa idadi kubwa ya maafisa wa polisi wamekita kambi kudumisha usalama hadi wakati wa kuhesabu kura utakapoanza. Wadi ya London lina wagombea 20 wanaowania kiti hicho cha uwakilishi wadi pamoja na wapiga kura 18,000, vituo vya kupigia kura ikiwa 29. Vituo hivyo vya kupigia kura vilifunguliwa saa 12 alfajiri na kwa sasa idadi ya wapiga kura ikiwa imepungua, na itakapofika mwendo wa saa 11 hivi vituo hivi vitafungwa ili shughuli ya kuhesabu na kujumuisha kura hizo zikianza. Sheria za Wizara ya Afya za kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19 zimezingatiwa kikamilifu, ambapo wapiga kura walihitajika kuvalia barakoa kabla ya kuruhusiwa kupiga kura. Kutoka shule ya msingi ya Mlimani kwenye wodi ya London, mimi ni Vincent Kimutai, kwako studio Mangicho Mola.
Nam, shukrani sana mwanahabari mwenza Vincent Kimutai akizungumza nasi moja kwa moja kutoka eneo ama wakilishi wadi ya London katika kaunti ya Nakuru, kutujuza tu vile ambavyo hali ilivyo katika chaguzi ndogo eneo hilo. Na mtakuwa tukikujuza vile ambavyo matokeo yatakuwa na vile ambavyo mchakato wenyewe utakuwa ukiendelea kutamatika baadaye jioni ya leo, papa hapa ndani ya Mwanga wa MBCI.